Baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, mzee wetu mzee Abdallah. Huyu alimzidi baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa miaka 5. Kwa hiyo baada ya kuwa amemzidi kwa miaka 5, mzee Abdallah akawa yuko chini, yeye akawa yuko juu, akimzidi mzee Abdallah miaka 5. Huyu mzee Abu Talib alikuwa akimpenda sana Abdallah, ambaye ndiyo kipenzi cha ndugu yake, na ndugu yake akimpenda tena Abu Talib. Mzee Abu Talib huyu ambaye ndio mkubwa wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeye alibahatika kuwa na watoto wengi, lakini yeye kwa bahati alikuwa si mwingi wa mali, alikuwa hana mali yeye. Ikafikia mahala akamwambia Abdallah ambaye ni mdogo wake, baada ya kuwa mdogo wake ambaye ni Abdallah tayari akawa ameshapata mke, ameshaoa mzee Abdallah ambaye ndio babake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa bahati baada ya kuwa ameoa tu, basi alivyokutana naye kimwili mke wake, basi pale pale alichukua mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu mzee kaka yake mzee Abu Talib huyu akamwambia kwamba bwana, mimi naona sasa wewe uende Sham ukafanye biashara, uende Sham ukafanye biashara, kwa sababu bila shaka kama Mungu atajalia akajifungua salama huyu mke wako huyu, baada ya kujifungua basi tufanye karamu, tutengeneze kombe, kwa sababu ni mtoto wa kwanza huyu utakuwa umempata. Mzee Abu Talibi ambaye ndiyo kaka yake anamwambia Abdallah ambaye ndiyo babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Abdallah ukawa unatoka msafara mdogo, ulikuwa ni msafara mdogo unatoka Maka unakwenda zake Sham. Msafara ule akaungana nao. Ule msafara ule ulikuwa unakwenda kufanya biashara Sham, unakwenda kufanya biashara Sham, akaungana nao. Alipokwenda anamwacha mke wake Bi Amina huku ni mjamzito. Alipofika kule Sham akafanya biashara. Alipofanya biashara zile akamaliza vizuri kabisa, akaona Ni bora apitie Madina. Kule Madina kule kulikuwa na wajomba wa baba yake, aende akawazuru. Kufika kule akaikaa takriban mwezi mmoja pale Madina, na kulikuwa kumeingia ugonjwa pale Madina. Alipokaa pale Madina akaugua. Alipougua sehemu moja ambayo inaitwa Abewa, kutoka Maka kwenda sehemu hiyo ni takriban kilomita 30. Akaugua. Alivyougua akafariki baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume hakumuona baba yake, huku Bi Amina huku aliachwa hali ya kuwa ana mimba, kila inasemekana mimba ya miezi mitatu, kila inasemekana mimba ya miezi miwili. Akazikwa sehemu hiyo. Alipozikwa, Abu Talib ambaye ndio babake na Saidina Ali akapata habari hizo kwamba ndugu yake ameaga dunia, amekufa. Alisikitika sana. Aliposikitika akayatoa mashairi, akhadha ilahu abar rasul, mpaka kule mwisho. Mashairi haya yapo katika Sulamu Suud, katika Madarij Suud. Madarij Suud, sherehe ya Barazanji, wana mashairi haya utakuta katika kitabu hicho. Mzee yule analalama, mzee Abdul Muttalib naye kafika akapata habari zile zikampata, akatoa mashairi haya akasikitika. Sasa ikabidi akae eda mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini atakaa eda wapi? Hapo Uislamu bado haujaingia Uislamu, lakini eda ilikuwepo hata kabla ya Uislamu. Ikabidi aende akakae eda kwa shemeji yake ambaye ni Abu Talib. Akaikaa huko eda ya mwandamo wa mwezi mara tatu, yani qur'i tatu. Kwa hiyo mzee Abu Talibi akamchukua akakaa naye qur'i tatu, anakaa eda kwake. Alipokaa eda kwake ya qur'i tatu, ilivyokwisha ile qur'i tatu, akakaa eda ya miezi minne na miezi minne na siku 10, sababu ilikuwa ni eda ya kufiwa na mume wake, sio qur'i tatu.
Alivyokaa miezi 4 na siku 10, basi akakaa mwezi tena mmoja.